Shalom, shalom na kusalimu katika jina la Yeshua aliye hai. Amani yangu iwe juu yenu. Haleluya. Sekaya masi si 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 kaira ayasin. Haleluya. Mola glory masi hale masaya kaina si. Tia makini. Ole wao wakaidio na kuikataa hekima. Ole wako wewe utendaye mabaya katika vitandani mwenu. Ole wenu ninyi mnaotenda mabaya kwenye wokovu wenu. Ole wenu ninyi mnaodhani kwamba Mungu anadanganyika. Usijidanganye mwanadamu. Kila kitu kitendacho kitadaiwa kwenye mikono yako. Ole wao wapatao kusikiliza maneno ya Mungu ya hekima na kukosa kuyatii. Nitakufananisha kama mtu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mawimbi yakija na mafuriko, nyumba yake itaporomoka na anguko lake litakuwa kubwa zaidi. Wewe ina maana ya kwamba ukiuchezea uokovu kwa uokovu mbaya ambao umeokoka, ama umeokoka ukiuchezea uokovu wako, anguko lako litakuwa baya sana. Ina maana ya kwamba matendo yako yatakuwa mabaya sana. Utakuwa muovu sana hata kuliko wale unaoona ni walevi, ni waongo na nini. Utakuwa mbaya zaidi yao, hata utaua. Ina maana ya kwamba usije ukateleza kwenye uokovu wako mwanangu. Shikilia sana ulicho nacho, asije muovu akaitwaa taji yako. Mimi nalifanyika mwili ili wote waniaminio wapate kupata uzima wa milele. Mimi ndimi nuru ya ulimwengu, kila ajaye kwangu hatatembea gizani, bali atatembea kwenye nuru. Mimi nalikuja ili ninyi muwe na uzima na muwe na uzima tele tele. Mimi ndimi ngano ishukayo kutoka mbinguni. Kila aniaminie mimi hatahukumiwa, bali asiyeniamini amekwisha kuhukumiwa. Mimi nalitoka mbinguni katika makao matakatifu ili nikufanye wewe kuwa na jina la Baba yangu na jina langu kwenye paji ya nyuso zenu, nanyi mpate kuurithi mji ule wa amani. Amani niitoayo sio kama ulimwengu utoavyo, wala maneno yangu sio kama ya ulimwengu. Maneno yangu sio ya kupendeza ulimwengu, bali ni ya kuwakemea na kuwarudi wenye dhambi, wapate kuja katika njia ya ondoleo la dhambi. Mimi nalikuja kwako ewe mwanangu, sio kukuhukumu, bali maneno nikuambiayo ndiyo yatakayokuhukumu. Maana yote niyasemayo yapo kwenye maandiko yangu matakatifu, na ninayasema ili mpate kusadiki ya kwamba Mungu yupo, na Mungu yupo katikati yenu. Imani yenu nitaifananisha na nini? Nitafananisha na mtu ambaye anajua jambo analostahili kutenda lakini halitendi. Kwa hiyo sikilizeni kimakini maneno yatokayo ndani ya kinywa changu, maana hayo ndiyo roho na uzima. Mwili wangu haufai kitu kama jinsi mwili wako usivyofaa kitu kwenye wokovu wako. Unapaswa kusadiki kila neno litokalo ndani ya kinywa changu na kuyatendea mambo hayo kama istahilivyo. Watendeeni haki wenzenu, nanyi mtatendewa haki. Chochote unachotaka kutendewa, nawe mtendee mwenzako. Unapaswa kuokoka vizuri ili wokovu wako upate kuwaokoa wengine. Wokovu usioweza kujihubiri sio wokovu sahihi. Wokovu usiombadilisha mtu nia na tabia ya ndani na nje sio wokovu sahihi. Lazima ukae kwa wokovu wa ajabu, wokovu unaoifurahisha mbingu. Swali langu ni kwamba ukisimamishwa pamoja na malaika, malaika wanaitwa Roho Takatifu. Kwa hiyo wewe na matendo yako unayotenda sasa, ukisimamishwa pamoja na malaika Mikaeli, je, mtaitwa jina moja? Malaika hawazini, wewe unazini kanisani. Malaika sio makahaba, wewe ni kahaba kanisani. Malaika wanajisitiri, wewe hujisitiri. Ina maana ya kwamba malaika ni watumishi nyumbani mwa Baba yangu, lakini ninyi ni wana wa Baba. Kwa hiyo kama mtumishi ni mwema na ni mwepesi na ni mwenye kutii na ni mwenye unyenyekevu kuliko mwana, nani anastahili? Matendo yenu lazima yawe yanastahili. Glory haikamasia.
Naanza kufunza kutoka kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa 7. Yeremia mlango wa 7 kuanzia 8. Nataka niende nikifafanua. Kabla nifafanue, ningependa kugusia kitabu cha Isaya kinachosema ya kwamba pigeni kelele, waambieni watu makosa yao na Israeli dhambi zake. Hicho kitabu kinatumiwa sana na kikosi kazi kuhalalisha dhambi zao. Kinatumiwa sana kuhalalisha injili ya upotovu na ya kuzimu wanayoihubiri. Utashangaa sana, usishangae. Bora ukawa msikivu na ukajaribu kufikiria wewe mwenyewe maneno haya niyasemayo. Raiko ramisa. Piga kelele, ambieni Israeli matendo yake na Yakobo dhambi zake. Hicho ndio kitabu kinatumiwa sana. Ina maana gani? Nitatafsiri sasa kama Biblia ilivyomaanisha, sio kama wao wanavyotafsiri kwamba hiyo sasa ni kuanza kuingilia serikali nini. Serikali sikatai, serikali ni ya Ibilisi na itatenda mambo ya Ibilisi mpaka mwisho. Hakuna siku ambayo serikali inaweza kubadilishwa na mwanadamu. Hamna. Ina maana Isaya akitabiri, si tunajua kwamba kitabu cha Isaya ni kitabu cha unabii, kinatabiri. Alikuwa anatabiri akiandika. Kama anatabiri akiandika, maana alikuwa amejazwa na Roho Mtakatifu, si ndio? Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ni Yeshua, yule mwana wa Mungu ndio Roho Mtakatifu, si ndio? Eke Mosa Masaya. Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu, si ndio? Ndio Mungu mwenyewe. Sasa kama Mungu amemjaa, nani alikuwa anazungumza? Ni Isaya ama ni Mungu? Ni Isaya. Sawa? Kama ni Mungu, Mungu alisema kwenye Yohana 3:63 ya kwamba maneno niwaambiayo ni roho na ni uzima. Kwa hiyo alikuwa anasema hayo maneno katika roho. Ina maana kwamba piga kelele, piga kelele katika roho. Yaani ina maana mtu yoyote anayepiga kelele huyo asiwe mwenye dhambi anapiga kelele, awe mtu ambaye amejazwa na Roho Mtakatifu. Na kujazwa na Roho Mtakatifu lazima uwe unanena kwa lugha za malaika. Hiyo ndo tafsiri ya sehemu fupi hiyo. Yaani piga kelele, ina maana piga kelele katika roho. Huwezi piga kelele katika roho kama huna Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ndiye akutiaye ufahamu wa juu na neema ya kusema mambo kama Mungu. Ndio maana Isaya akitabiri anasema, asema Bwana wa majeshi. Yaani ni Mungu anasema ndani ya huyo mtu. Yaani piga kelele kama umesha. Hii kupiga kelele ndio kuinjilisha. Haleluya. Kupiga kelele ndio kuinjilisha. Yaani kelele takatifu zinamtoa mtu katika dhambi na kumweka kwenye utakatifu unayohubiriwa. Maana maneno niwaambiao ni roho. Piga kelele. Waambieni watu makosa yao. Kwa hiyo mtu atasema, kwani wale wa serikalini sio watu? Hiyo ni swali nzuri sana. Kwani wale wa serikalini sio watu? Waambieni makosa yao na Yakobo dhambi zao. Yakobo ni nani? Na Israeli wote dhambi zao. Makosa ya mtu ndo dhambi zake. Sasa hayo makosa tunayapima kwa kibiblia. Kwenye Biblia nani aliyepigana kwa ajili ya rasilimali? Kwamba sijui bandari inauzwa, sijui hali ya uongozi. Ni nani? Mwana wa Mungu mwenyewe alisema, tazama Roho wa Mungu yu juu yangu, niwafungue waliofungwa, walioonewa, na niwatangazie mwaka wa kufunguliwa. Ina maana gani? Na ulimuona siku yoyote akiambia kwamba ninyi Warumi mwisho wa kuwaonea Israeli umefika? Wafungue katika roho. Roho ina maana gani? Piga kelele. Waambieni watu makosa yao. Yaani injilisha ukiwaambia dhambi zao. Usiinjilishe kwa kuwaambia kuwa tajiri, sijui ukiokoka sijui utaumwa, usijui waambie dhambi zao, makosa yao. Piga kelele. Ni katika roho, maana mtu aliye na Roho Mtakatifu anapiga kelele. Nani anapiga kelele?
Huwezi kupiga mwenyewe. Ndio maana Biblia inasema ninyi hamwezi lolote pasipo mimi. Ina maana kwamba hiyo kelele tena haipigwi na wewe, maana ukizungumza katika Roho, ina maana ni Roho Mtakatifu aliyekujaza anazungumza. Haleluya! Ni Roho Mtakatifu anayepiga kelele kutumia kinywa chako. Sasa jiulizeni, Roho Mtakatifu ndiye anatumia vinywa vyenyu kupiga kelele ama ni ninyi wenyewe? Nalipenda hili kanisa, ndio maana nalizungumzia. Ukiona sizungumzii kanisa, wewe jua tu ya uongo hizo. Yaani najaribu wale walio karibu na ukweli wapate huo ukweli. Lakini sasa walio mbali lazima tuwakemee, tuwafanyie nini? Tutawaita baada ya kuita hawa, tunaanza na karibu, unavuta ndani, unavuta, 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 unaenda next, unavuta. Sasa ninyi pengine mko elfu na elfu huko, lazima naanza na wa kwanza hapa. Kwa hiyo mtu aseme sijui naonea kaskazi, hapana, najaribu kuwaweka kwenye mstari kabisa. Piga kelele, waambie watu makosa. Hiyo ni injili ya kuinjilisha, ukiwaambia dhambi zenyu zitawatupa kuzimu. Kumbuka hii Biblia, hii ni agano la kale. Hili agano lilitimia kwanza Israeli, ndio likazagaa kwetu. Haleluya! Ndio maana mliona hili agano hakuna mwenye alikuwa analijua kabla aje yule mwana wa Mungu kufa msalabani, yule mwana wa Adamu ambaye ni Yeshua kufa msalabani. Hatukuwa na hii Biblia, haikuwa imefika, ilikuwa imebaki tu pale. Yaani maana hii Biblia ilitangulia kutimizwa Israeli, kisha ikapewa mataifa. Sasa ndo mimi mwana wa Mungu Yeshua nimekuja kutimiza kwa mataifa. Haleluya, glory Masia. Anayepinga apinge. Anayepinga apinge. I don't care. What I care, nimekuambia ukweli utakao kuhukumu. Huna udhuru ya dhambi zenu kwa kuwa mmenishuhudia mimi. Hamna udhuru ya dhambi zenu. Dhambi zenyu zinahesabiwa. Kizazi hiki hakina uzuru kwa dhambi zao. Lazima watatarajia kujibu maswali ya makosa yao, maana Mungu aliwahubiria katika mwili. Wasiosadiki hiyo siku ndio mtalia machozi, mtaomba sekunde ya kusadiki, hamtaiona. Waambie Israeli dhambi zao, maana makosa yao hayo. Waambie Yakobo dhambi zao. Piga kelele, mwambie Yakobo makosa yake. Yakobo ni mtu mmoja mmoja, ndio Yakobo. Sisi Israeli, Yakobo ni mtu mmoja mmoja. Haleluya. Yakobo na Israeli dhambi zao, yani waambie wote dhambi zao. Yani haya makosa ambayo unapiga kelele kuhusu ni yanayosababisha wao wawe na dhambi. Ndio utasema kwamba ufisadi serikalini wao wawe na dhambi. Ndio sikatai, lakini sio hivyo. Wewe, hiki kitabu ambacho unakihubiri Agano la Kale lilitimia kwanza kwa Israeli, ndio likaja kwetu. Sasa Israeli, nani alipiga kelele akaambia serikali mmeiba bilioni 10, akaambia serikali sijui TRA, sijui hamjalipa mtu fulani? Hapana, hiyo sio injili, hiyo ni kuzimu, Jehanamu. You have backslided you people. Mmeanguka kwenye wokovu. Acheni kudanganya wana wa Mungu. Mungu huonekana vyepesi. Tunaona Mungu anawatesa watu, kumbe watu wenyewe wamemwacha Mungu. Mungu atajidhihirishaje kwa mwenye dhambi? Haleluya! Kilitimia Israeli. Tunaona akina Petro, akina Yohana, akina Paulo, akina Stefano, akina Yakobo na wengine wanatimiza kitabu hiki. Kinatimia kwao kwanza, ndo kikaja kwetu. Kumbuka sisi utakatifu wetu ni mkubwa sana kulinganishwa na wao. Ndio maana waonee huruma wale ambao wanajisitiri tu peke yake, lakini hamna Roho Mtakatifu, hamjasafisha ndani, na waonea huruma. Maana wewe na mlevi ambaye anashinda baa, anakesha kwenye madanguro, ninyi mko sawa. Wewe na kibaka yule ambaye hajawahi hata kusikia neno la Mungu mko sawa. Kwanza yeye atateswa vichache kuliko wewe. Piga kelele, waambie Israeli makosa yao, makosa yao. Hesa malaka masia i rabi, haleluya. Mola greshan motion laya rika rasheshen mesika rikoshen motion lea, haleluya. Naisi kuambia ulimwengu kwa ujasiri, Habari njema ziletazo wokovu kwa wote, kuanzia kwangu na kwako, na kuambia mimi nakuwa mfano wa wokovu kwanza ndo wewe. Ina maana kwamba nikuhubiriayo lazima niyatende mimi kwanza. Haleluya! Yaani niko kama kipao mbele. Kama injili inakurarua, ilinirarua mimi kwanza. Kama injili inakufanya unakasirika, ilinikasirisha mimi kwanza. Maana lazima I preach from experience. I preach my gospel. I say my gospel. Injili yangu mimi ni yangu mimi, hekalu ni langu mimi, ndimi kichwa cha hekalu. Hosana Masia. Sikiliza, haleluya, haleluya. Waambieni Israeli, waambieni Yakobo makosa yao na Israeli dhambi zao. Yaani waambieni watu makosa, na sio Koskazi peke yake, paka na watu wengine, paka na injili zingine. Waambieni watu makosa yao na dhambi zao, makosa yao na Israeli dhambi zake. Yaani makosa yanayosababisha dhambi. Watu waambieni watu. Haleluya. Kwa hiyo kitu kisichosababisha na hiki kitabu Agano Jipya linawekwa ili kufafanua hili agano. Ndio maana liko katika roho. Waambieni watu dhambi zao katika roho. Katika roho ni nini? Sio kuingia kwa rohoni. Rohoni ni hapa, hiki ndio kidole changu cha rohoni. Nikishika hivi vidole vyangu viwili vya rohoni vimeshika hiki. Mtachanganyikiwa sana, lakini mtapata rehema. Tulia tu, utapata kujua mema. Bwana ni Mungu wa rehema na neema. Yeye ni Mungu wa rehema na neema. Kwa hiyo waambieni dhambi Israeli, yani watu. Na hiki kitabu kinatimia kwa Agano Jipya. Tunaona Paulo wanaambiaje watu dhambi zao. Tunaona Petro wanaambiaje watu dhambi zao. Tunaona Yakobo wanaambiaje watu dhambi zao. Tunaona akina Yohana Mbatizaji wanaambiaje watu. Tunaona sasa picha kubwa sana ni Yeshua Muibrania, yule mwana wa Yusufu seremala, yule yule hakala masika anakala yasidi mali masia, anakuwa ukifuata injili yako kwa huyo, kwa huyo. Wacheni, hata kama mniamini mimi sijali, lakini nekalamasia. Usiponiamini huingie mbinguni. Ndio maana niliposema kama hamniamini sijali, Baba akazuia kinywa changu, maana amejua wasiponiamini mimi mtaangamia na dhambi zenu. Ndio maana nikashikwa kinywa nikashindwa kuendelea. Woe to you who don't believe in me. Kama huniamini huingii. Hakika niamini mimi, hata kama una mashaka shaka na mimi, basi amini maneno yangu. Kama una mashaka na mwili wangu na muonekano wangu na nini, amini maneno yangu. Yule Mwibrania ndio picha yangu halisi. Si unamwamini yule, jina lake sio Yesu. Yesu alipeana wazungu, jina lake ni Yeshua. Ni kama tu wewe, natumia Mbarikiwa maana naongelea Koskazi. Mfano Mbarikiwa Mwakipesile kwa Kinyakyusa, Mbarikiwa Mwakipesile kwa Kisukuma, akija sijui kwa Waluya Mbarikiwa Mwakipesile, kwa Kizungu Mbarikiwa Mwakipesile, kwa Kiyahudi Mbarikiwa. Sasa kwa nini ule kwa Kiyahudi anaitwa Yeshua, kwa Kizungu Jesus, Kiswahili Yesu, Kigiriki Jesus, wa Brazilian wanaita Jesus. Jesus. Yaani ina maana mbona linabadilika na lako halibadiliki, na yeye na wewe hamna tofauti. Ina maana kwamba kuna udanganyifu hapo. Acheni kuwaamini wazungu kwa kila kitu. Sio kila kitu utakachopewa na mzungu ni kizuri. Ndio maana serikali za Afrika zimekuwa na matatizo. Ni kwa sababu sio kila kitu. Ndiye atakupa kizuri, next akikupa kibaya mkataze. Wanangu na wanyoosheni, sina ubaya, na wanyoosheni. Na ni wengine mjifunze. Natumia kanisa ambalo linakaribia ukweli ili kuelezea ukweli, na hata la uongo mnapaswa kujifunza kwa ukweli.
Waambieni dhambi zao. Yaani maana target watu katika roho. Mtu akinyang'anywa pesa, amenyang'anywa rohoni. Hapo ndo tatizo. Sasa sijui nini, sijui nani, TRA hawajalipa, sijui nini, sijui bandari. Bandari ikiuzwa imeuzwa rohoni. Na Isaya anazungumza kwa roho. Hiki Agano Jipya, yule Yeshua ndo mfano mzuri. Nifuateni mimi, maana mimi na yeye hamna tofauti. Tena mimi na yeye hamna tofauti kabisa. Injili yake ndo yangu. Maandiko yanatimia kwenye Israeli. Hii Biblia Agano la Kale linatimia Israeli kwanza, kisha linaanza kutimia kwa mataifa. Ndio maana Paulo anasema, sikiliza Paulo anavyosema ya kwamba uokovu, sitaionea haya injili ya Kristo, maana ni uweza wa Mungu kumuokoa, ni uweza wa Mungu uletao uokovu kwa Myahudi kwanza, kisha kwa Myunani. Mbona hakusema kwa Myunani kwanza? Myunani inasimamia Wayahudi waliokaa nje ya Israeli, walichukuliwa kama ni mataifa, maana waliishi nje ya taifa la agano. Paulo hakuhubiria mataifa, alihubiria Wayahudi wa Yunani. Mataifa alikuwa anakuja mmoja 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 mmoja, lakini alikuwa anatembea kwa masinagogi walioishi nje. Ndio maana kwa Myahudi kwanza, kisha kwa Myunani. Ina maana hii Biblia hii inatimia kwanza kwa Myahudi. Ndio maana akapokea masihi wake, akahubiri, akasulubiwa. Kisha Myunani, ndio mataifa, ndio Mungu akanituma katikati yenu. Nitakapomaliza kuhubiri nami nitauawa. Nikisha niuawe lazima nifufuke alivyofufuka yule, na nipae alivyopaa. My Lord. Hallelujah, glory. Waambieni makosa yao. Kwa hiyo uokovu ni zaidi ya kuvaa. Uokovu ni zaidi ya mambo ya nje. Kitu kibaya ni roho. Rohoni ni nini? Rohoni ni dhambi zinazopita fahamu yako, yaani vitu visivyoonekana lakini vinakuzunguka, ni nomino dhahania. Hizo ndo dhambi za rohoni. Maandiko yanasema kwenye kitabu cha Zaburi 116 mstari wa 4 ya kwamba na huzuni zao zitaongezeka watakapozidi kumwacha Mungu wao. Watakapomwacha Mungu wao ndipo huzuni zao zitakavyoongezeka. Kwa hiyo huzuni zako zitaongezeka unavyozidi kusonga mbali na Mungu, ndio huzuni zako zitaongezeka. Huzuni zao zitaongezeka watakapomwacha. Haleluya. Zaburi sio 116 bali ni 16 kuanzia 4. Huzuni zao, sikiliza nikusomee kwanza, napenda hiki kitabu. Huzuni zao zitaongezeka wambadilio Mungu kwa mwingine. Sikiliza. Huzuni zao zitaongezeka wambadilio Mungu kwa mwingine. Huzuni zenu zitaongezeka. Wewe mwanadamu unayenitazama, huzuni yako itaongezeka utakapombadilisha Mungu wako kuwa mwingine. Yaani ina maana usipomwabudu aliyekufinyanga toka mavumbini, ukaanza kuabudu pesa, ukaanza kuhubiriwa nyota, ukaanza kuhubiriwa wema ili tuonekane wema. Ndio maana koskazi kila mahali kamera tu, kamera tu. Mtu hata amevunjika shingo ako na kamera hapo, anatoa kamera kwa mfuko. Mtoto wa Mungu, nimeanguka, nimevunjika shingo. Mmeanza kupotea wanangu, na jinsi mlivyokuwa vizuri sana. Ni huzuni. Usifurahie wakati mwenzako anaanguka. Usifurahie wakati mwenzako anateleza. Unapaswa kumwokota. Ndio maana wahubiri wanafiki, wakati mhubiri mwenzao anapatikana na shida, ndio wanasema tulisema. Ukihubiri injili ya kweli, injili ya kuambia watu makosa yao, injili ya ukweli huwa ni kama hukumu.
Mtu akikusikiliza kwa waraka waraka, na mtu akikusikiliza pasipo neema ya Mungu kuzama ndani yake, lazima hata akipata nafasi atakuwa. Haleluya. Huzuni zao Kikosi Kazi, huzuni zenu zinaongezeka, maana mulikuwa na Mungu wa ukweli. Mulikuwa na Mungu wa ukweli, mkambadili kwa umaarufu. Mkawa na njaa sana ya umaarufu na tamaa ya umaarufu. Ndio maana Kikosi Kazi, mimi huwa natembea YouTube nikitazama nione nani anayejua injili ya ukweli yupo tayari kuingia mbinguni. Lakini ni Kikosi Kazi na Pascal Cassian ni kitu kimoja tu. Ndio Kikosi Kazi wanaonekana kwako na mfumo fulani fulani, lakini bado ni same. Kwa nini? Ni kwa sababu wanambadili Mungu wao kuwa mwingine ambaye ni umaarufu. Mtu ana njaa ya umaarufu, ndio maana klipu zinakuwa matitle za uongo. Mungu adanganyi. Kumbuka, kama wewe ni mtumishi wa Mungu, chochote unachokifanya ni Mungu anakifanya ndani yako. Ndio uwe mtakatifu, lazima iwe hivyo. Ukiona kuna hatua unazichukua sio Mungu anazichukua, una tatizo. Hilo ndio la kwanza. Jambo la utakutwa na matatizo, Mungu atajitokeza. Mimi nina uhakika wakati serikali ya Kenya itaanza kunisumbua, nina uwezo wa kuita moto kushuka kutoka mbinguni na ukawaua wote. Hata wakituma majeshi wangapi, nina uwezo wa kuangamiza kwa moto utokao ndani ya kinywa changu na wakawa majivu. Nina uwezo wa kuamuru ardhi ikapasuka, ikafumbua kinywa na ikawameza. Maana ninachokitenda ni sahihi. Sihitaji pingamizi, sihitaji verification. No. No. Kwa hiyo nawasihi msimbadili Mungu wenu, huzuni zenu zitaongezeka hata uwe maarufu kufikia wapi. Lakini kama umembadili, hiyo ndio shida ya kuwa na Mungu wa ukweli, alafu kisha ustep nyuma. Kile kinachofanya huwa anaanza kukutesa ili usonge mbele, urudi ulikokuwa. Na usipogundua hicho kitu, atazidi kukutesa sana mpaka kifo chako. Huzuni zitaongezeka, maana zinaanza kuongezeka kuongezeka, zikipanda zikipanda. Ndio maana mnasikia Pascal analia matatizo matatizo, unasikia Mbarikiwa sijui nini sijui nini wamefanyikana nini wamefanyika. Ni kwa sababu mnambadili Mungu wenu. Mungu ana uwezo wa kukufanya maarufu. Bora ushikilie tu kile alichokuita nacho. Na naongea na kila mtu anayenisikiliza, huenda unasimama mahali hapo, na huenda unaweza soma mambo, maneno niyazungumzayo yana maana 100%. Ndio maana mimi sishughuliki na mtu, sishughuliki na mtu, kwa sababu najua nitahubiria watu bilioni, ni zaidi ya yani nchi ya Kenya mara ngapi? Nchi ya Kenya mara 20. Ukihesabu kila mtu ni karibu 50 million times, ni zaidi ya bilioni 1. Lakini sibadili. Ndio kwa sababu kwa nini channel nyingi za YouTube zina subscriber lakini hawatazami mahubiri? Ni kwa sababu one, hakuna mtu ambaye ameokoka hapo. One. Unaweza kuwa uko kama Mtume Meshack, unaweza kuwa uko na subscriber 30,000 kwamba ni watu wananifuata. Hao wote ni wenye dhambi. Kwa sababu mtakatifu yoyote huwa anakula chakula cha mbinguni kila siku. One, ukiona kwamba uko na 2000 views na uko na 60 subscriber, sasa wewe inapaswa umuombe Mungu sana aondoe karibu yako ibilisi, maana unafanya zero work. Ndio maana Kikosi Kazi, hata Mtume Meshack ni hii tu, Mtume Meshack, Pascal Cassian, Mbarikiwa, Promova, nazungumzia hizo vitu leo. Hata Promova nao siku hizi ni wachawi wakubwa sana.
Promova ya kitambo, na kuambia mimi, promova ya kitambo nilikuwa nikifika kwa promova na jawa na furaha. Maana nini? Inafanya kazi ya Baba. Na mbingu ilikuwa inafurahia sana promova. Promova ilikuwa na big part mbinguni. Sasa hivi promova ya Katekela na wengine ni wachawi. Mtu asishuhudie dhambi zake. Ndio maana ukishuhudia dhambi zako unapata views. Yaani ni kama mnahubiria shetani na hamjui. Mnambadili Mungu wenu kuwa mwingine. Ole wao wanaodhamiria kutenda mabaya, wanaopenda uovu. Ole wako uharibuye na hujaharibiwa. Ole wako uharibiwe. Ole wako uharibuye na hujaharibiwa. Maana utakavyoharibu ndivyo watakavyokuharibu. Mtu akishuhudia kama nilikuwa mzinzi, nilikuwa mzinzi, nilikuwa mzinzi, nilikuwa mzinzi, nilikuwa mzinzi. Sasa what? Tunahubiri mtu mmoja. Ndio maana Paulo alikuwa anahubiri Kristo, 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 Kristo. Paulo alikuwa anaua. Hakuwa anawaambia nikienda Damascus, nikafika Damascus, nikachukua upanga, nikamweka hapa Anania, nikamchinja, nikatoa hii shingo, nikamzika, nikafanya. Hapana, alikuwa anasema tu nilikuwa mtesaji wa kanisa. Yaani hakumbuki nyakati mbaya. Ndio maana hapa YouTube ukija na shuhuda za ukora, nataja chaneli zote ambazo zinakaa kuwa na Mungu lakini sio Mungu. Ni za uongo kabisa. Zingine sizijui hizo Pascal, utapata zingine ni gani gani hizi. Hizi channel za Yesu tu hizi. Hawasimulii mambo makubwa ya Mungu. Ushuhuda wa Baba. Ndio maana maandiko yote Agano Jipya utapata mtume anakuambia mitume wa gani ambao walisema walikuwa kitambo wanafanya nini? Hawakuzungumzia Paulo tu, kwa sababu Biblia yenyewe ilikuwa imekwisha zungumzia Paulo. Yaani Paulo anazungumziwa mtu mmoja kati ya watu mamia na mamia. Ni kwa sababu ujue kwamba kuna uwezo wa Mungu kumbadilisha mtu wa aina yoyote. Awe mlevi, awe kibaka, awe muuaji, awe gaidi, hata awe ameua nchi nzima. Mungu ana uwezo wa kumbadilisha. Sasa hivi nikiwaambia watu hamtasadiki. Nebukadneza yuko mbinguni. Haleluya. Lakini wengine waeke masia lekelebait. Nebukadneza yuko kwenye uzima wa milele. Na Nebukadneza anahubiri yule ambaye Nebukadneza yule ambaye alikuwa anatenda maasi. Anawaambia kwamba aliye juu ndiye Mungu. Nebukadneza ako mbinguni. Dario, mfalme Dario ambaye alimtupa Danieli kwenye tundu la simba, yuko mbinguni. Alimtupa Danieli kwenye simba wa Nebukadneza ambaye aliwatupa Shadrach, Meshach na Abednego kwenye shimo, lakini watu hamjui, maana Biblia yenu ni ya mchezo mchezo tu, ni ya mchezo mchezo tu, ni kutafuta umaarufu na trending. Haleluya. Ndio maana hao wote wako kwenye uzima wa milele. Alimtupa Danieli kwenye tundu la simba wa mrarue, yupo kwenye uzima. Paulo wakati wanamuua Stefano alikuwa yupo kwenye uzima. Lakini hatuzungumzia akina Petro, akina Yohana, sijui Yakobo, nilitoka wapi, sijui nilitoka wapi. Hamna kitu kama hicho bwana. Na wasini mkahubiri injili takatifu. Wabadilisheni watu. Mkitaka liwe taifa takatifu, lazima kila mtu awe mtakatifu, sio kiongozi peke yake. Hiyo ni umaarufu. Huzuni zenu zitabadili. Hizi injili zote, hata mtume Misha, ukiona watu watazami, ina maana wewe umebadilika, unafanya mambo sio sahihi, ama neema inafungwa. Ndio mtume Mesha, watu wananena kwa lugha, sijakataa, hiyo ni jambo zuri sana, lakini the problem is that huyo mtu atazidi kusimama ama anaongea tu hapo akitoka anaenda kuzini. Ninyi kikosi kazi mnaomba sana, shida ni kwamba hayo maombi yenu yatawawezesha kusimama? Ndio maana mnatafuta kutrend, mmembadili Mungu wenu kuwa mwingine. Mtu asiyetembea na sauti ya Mungu ni vigumu sana. Huanga anakuwa muongo, jambo la kwanza. Jambo la pili, anakosa uoga wa Mungu. Haleluya. Injili ni ile ile tu.
Waambieni wanadamu dhambi zao wapate kwenda mbinguni. Jambo jingine Paulo anasema tukiwa na tumaini lile lile la kurithi ufalme. Petro bado pia naye tukiwa na tumaini lile lile. Yakobo tumaini lile lile. Yohana kwenye Ufunuo kwamba mwambie bibi harusi na mwana kondoo aseme njoo. Yaani tumaini lile lile la uzima wa milele. Lakini ninyi hamuhubiri hivyo. Paulo alihubiri siku za mwisho zimefika, tubuni dhambi zenu. Ninyi mnahubiri hivyo. Sasa ninyi, wakati wenu umeisha. Mungu sasa hivi anaanza kureduce mercy. Kama Petro alihubiri siku za mwisho, wewe ni nani kwanza kuhubiri mambo mengine? Petro aliwaambia kwamba wacha wale wanaodhihaki kwamba ule mwisho umekaa sana, lakini ni uvumilivu, wanaishi kwenye uvumilivu wa Bwana. Yaani wewe umeokoka lini? Umeokoka miaka 2000 iliyopita? Hapana. Umeokoka tu hizi miaka hizi, si ndio? Ina maana kwamba umeokoka kama yule Mwibrania ashakuja, si ndio? Alisema nini kwa Biblia yake? Aliambia mitume nini? Aliwatuma akawaambia, nendeni mkawaambie watu kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia, watubu. Si ndio? Wewe unahubiri ufalme wa mbinguni umekaribia. Kama Mbarikiwa yashageukia wema, tunatenda wema, tunabadili dunia. Hawezi kubadili dunia. Haki inasema nikimwogopa Mungu wangu anayeishi hai. Huwezi ukabadili dunia kuwa njema. Unambadili mtu ndo dunia. Mtu ndo dunia. Mkiona jua linawaka sana, jueni kwamba ni dalili ya kiama kimefika ama ni kiangazi. Kwa hiyo kuna kiangazi makanisani sana. Ndio maana serikali za siku hizi hazitishiki na manabii. Kitambo ilikuwanga Isaya akisema wajumbe wametumwa, nendeni mkamuona Isaya amesema nini. Maana sio Isaya asemaye, bali ni ile roho. Hata waamini wasipoamini kitatimia. Lakini sasa hivi imekuwa uongo mwingi sana. Na mjue kwamba hii online ni madhabahu matakatifu sasa hivi. Mungu ndio sababu ya kutokea kwa mateknolojia. Shetani anaingilia tu, ndio sababu hawafikie wengi. Maana anapaswa kuwahubiria injili hii itafika kwenye misha ya dunia, kwenye pembe nne. Dunia sio duara. Dunia ya duara ni ya wanasayansi na wajinga wa elimu za wazungu hizo. Dunia ni rectangle. Rectangle inaitwaje? Sijui kwa Kiswahili, lakini dunia ni rectangle. Ndio maana nasema pembe nne za ulimwengu. Lazima injili ifike kisha ule mwisho uje. Kuna wengine wanakurupuka. Tubuni, siku za mwisho zimefika. Muonapo dalili za vita na sijui nini. Hiyo Biblia yenyewe inakuambia kwamba muonapo dalili za vita, kutakuweko na njaa, kutakuweko na makristo wa uongo, kutakuweko na yani nini nini, lakini hivyo havina budi kutukia. Mathayo 24. Lakini mwisho wenyewe bado. Mbona hamzingatii neno mwisho wenyewe bado? Lakini sisi tunajua, hata mtu ambaye amesoma tu vizuri anajua kwamba mtu akizungumza sentensi alafu aeke lakini, ina maana lakini imecancel ile. Sasa hii ina maana kubwa kuliko ile. Lakini mwisho wenyewe bado, ina maana hivyo vyote ni mkiona msitishwe. Tena Biblia yenyewe inasema msitishwe. Dalili kubwa ya kurudi kwa Mungu ni Mungu kuufungua ukweli kwa watu. Mbona mnayatazama tu mambo ya shetani sana, sio ya Mungu? Kwa nini unakemea tu dhambi za watu huko sijui maserikalini? Kwa nini? Huwezi mrekebisha shetani. Unaweza tu kumrekebisha shetani ndani ya mtu. Unaweza kumtoa shetani ndani ya mtu, lakini huwezi kabisa ukamtoa shetani ndani ya shetani. Unaweza ukatoa uharibifu na kukosa haki na kuonewa ndani ya mtu na mtu na mtu na mtu. Haleluya. Hicho ndicho alichofanya kwa nini yule mwana wa Adamu Yeshua Muibrania Israeli walimkataa? Ni kwa sababu walikuwa wanataka ahubiri injili kama ya Mbarikiwa. Viongozi ninyi sijui kitu isiende hivi iende hivi, hakuna. Hauwezi ukapanga. Nyonyeni watu ndani yenu. Haleluya. Ndani yenu.
Na lazima mbadilishe Injili. Msome maandiko. Maandiko nayohubiri, mimi sihubiri nje ya Biblia. Sijui kwa nini watu wananionea tu bure. Mimi nahubiri Biblia. Nahubiri Biblia lakini natafsiri kwa namna iliyo juu sana, maana mawazo ya Mungu sio kama yenu. Lakini mawazo ya mtu ambaye ameokoka yani network ya mtu ambaye ameokoka vizuri, sio kwa kutafuta umaarufu ama nini ama maisha, ameokoka vizuri huwa inamshika Mungu haraka. Ni kama niweza sema mtafute Mungu siku za ujana wako. Si vijana watasema lazima tumtafute Mungu, lazima lakini kuna mwingine ameokoka vizuri atajua kwamba kuna ujana wa kiroho. Maneno yangu ni ya kiroho. Kuna ujana wa rohoni. Ina maana hata unaweza kuwa una miaka 90 lakini ni kijana kiroho. Inalingana na muda wako wa kuokoka. Na jinsi hata ukiokoka vibaya ina maana wewe bado ni kijana. Kuna watu hawakui rohoni. Nitakuja na ile somo. Rohoni ni wapi? Ni hapa tu. Sasa wewe jua tu nikigusa hii Biblia nimegusa rohoni. Hii kalamu ni rohoni. Mnanielewa? Hii kalamu ni rohoni. Kwa hiyo watu wanasema kwamba rohoni, niliingia rohoni. Hey, niliingia rohoni. Ukaenda wapi? Rohoni ni hii. Hii ni roho. Hizi vidole ni vya rohoni. Ndio maana ukinichuna nitasikia uchungu. Mbona nikikufa roho inaishi wapi? Roho inaishi rohoni. Nikikufa sasa hivi huu mwili ukiuchuna nitasikia uchungu? Hapana. Kwa nini? Roho imetoka. Na ukichuna roho inaweza chunwa na nyama? Hapana, roho inachunwa na roho. Ndio maana nakwambia hivi ni vidole vya rohoni. Hii ni roho. Ndio maana nywele bandia ni roho. Mafuta unayotumia lazima utakase kila kitu unachokitumia. Pasipo utakatifu na ondoleo la dhambi juu yenu ninyi wanadamu, hamtaurithi ufalme wangu. Na kuambia huzuni zenu zitaongezeka, na acha niwaibie siri, serikali zitawatesa. Hamjajua yaliyo mbele, ninyi mnahubiri tu, zitawatesa. Heka likirimesa ya Masihi. Yaani songeni. Ningependa, Paulo alikuwa na njaa sana ya kuzidi kumjua Mungu, kumjua Mungu. Petro alikubali kurekebishwa na Paulo. Kwa nini ninyi? Unajua watu wanakubali, anasema kwamba nikirekebishwa nitaonekana mimi maarufu. Maarufu ya nini? Maarufu ya nini? Kwa nini ni upate ulimwengu niende jehanamu? Tunatazamia uzima wa milele. Ukiona kwamba mtu sijui ukuje uishi vyema na mwenzako duniani. Sasa mwenzako ni mwenye dhambi. Mwenye dhambi anakuja, jamani naomba unisindikize dukani. Ni mwenye dhambi. Utamsindikiza kwa sababu inafaswa kuishi wema, wema, kumtendea wema. Wema wa mwenye dhambi sio kama wema wa mtakatifu. Haleluya. Wema wa mwenye dhambi sio kama wema wa mtakatifu. Shetani ana wema wake. Ndio maana wahubiri wa uongo si mnaona wanasaidia watu. Unaona ametoa pesa, amempatia sijui mama afanyie nini. Sijui, ndio maana mnaona Ezekiel anafanya nini, anafanya nini. Kuna wema wa ibilisi na kuna wema wa Mungu. Wema wa Mungu ni kwamba kila mtu aurithi ufalme wa mbinguni, kila mtu apate ondoleo la dhambi, kila mtu apate kuishi maisha matakatifu, apate kuonja uzuri wa kujazwa na Roho Mtakatifu. Wema wa Mungu sio shandererere mandara bobobo. Hapana, wema wa Mungu ni unene kwa lugha sahihi na upate kuokoka vizuri. Wema wa Mungu ni kwamba msiangamie kama Sodomu na Gomora. Wema wa Mungu ni kwamba msigaragishwe na maji kama kizazi cha Nuhu. Wema wa Mungu ni kwamba Biblia hii itimie kwenye maisha yako. Wema wa Mungu ni kwamba upate kumjua vizuri, upate kufanyika mpya, upate kupata neema. Mungu aishi na wewe. Hakika na kushuhudia kwamba Mungu ni mwema. Kwa hiyo Koskazi imepata ujumbe. Promova, nyinyi mmekuwa wachawi. Rudieni ushuhuda kama wakina Zipora ule wa kwanza kwanza, ushuhuda huo huo huo. Yaani aina ya ushuhuda, hata ushuhuda hiyo, yani aina ya ushuhuda unaobariki mtu na kumjenga.
Achaneni na vitu, hata hivyo vitu, yani achaneni na uchawi, achaneni kueneza uchawi. Ukiona mchawi anashuhudia sana, huyo bado mchawi. Mtume Misak, wajuze watu njia za mbinguni. Si mbaya vile, lakini wajuze watu njia za mbinguni. Pata neema ya ukweli, badili jina la Yesu Kristo likuwe la Yeshua. Mkikataa sijali, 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 nitawameza nitakaoweza kuwameza, na najua nitameza yote. Kisha mimi nitamaliza ya kwangu. Tutasubiri hukumu, maana hukumu ndio msema kweli. Hapo washirika watakuwa, ninyi wahubiri mtakuwa. Mungu mnayemsema ako yule ambaye sio huyu anayeishi ndani yangu, huyo ambaye mnamsema Yesu. Tutaona hapo, tutaona kama kweli jina la Mungu wa mbingu na nchi ni Yesu ama ni Yeshua. Tutaona. Tutaona kama ubatizo wa maji mengi ndio wa kweli ama ubatizo ni wa maji katika neno. Tutaona. Tutaona kama kweli ninyi mnaokula meza ya Bwana kanisani, tutaona ninyi mnaosherehekea Pasaka kanisani, tutaona. Tutaona matendo yenu. Tutaona kweli lugha ambazo mlinena sana makanisani. Tutaona hiyo siku ndo msema kweli. Tutajua tu aliye wa kweli na wa uongo. Tutaona, tutaona. Tutakuwa wote. Nitakuwepo kwenye kiti changu cha enzi, ndo mtastaajabu kwamba aka nikanakoonekana kamjinga tu kijana, kumbe kalikuwa ndio Mungu. Mbona Mungu anapenda kutumia vitu vinyonge vidhaifu? Mbona Mungu anapenda kutuchanganya? Ni kama yule alivyoinuka ndio wakajua kweli alikuwa ni Mungu. Wakati nje ya Israeli ilipigwa na giza, oh, kweli kweli ni yeye. Kwa hiyo tutaona. Nimewaacheni na kitu, tutaona. Tutaona. Heri mrekebike, heri mrekebike. Amani yangu iwe juu yenu, na Roho Mtakatifu wangu aishi ndani yenu, awape maisha matakatifu. Tuonane paradiso.